Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mtanzania huyu, lakini yeye anaishi Ujerumani. Ametoka Ujerumani mpaka Tanzania kushuhudia fainali ya Simba dhidi ya RS Berkane visiwani Zanzibar. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mbona una kama kapresha hivi? Maana siku imebaki kidogo tu hapa tuangalie hiyo fainali sasa hivi.
Mimi niko sawa sawa.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa kabisa.
Tuizungumzie sasa fainali yenyewe. Simba kesho saa 10 kamili tunashuhudia fainali ya kihistoria, Simba dhidi ya RS Berkane ndani ya uwanja wa Amani Complex.
Yeah.
Ukiwa umetoka Ujerumani mpaka Tanzania kushuhudia fainali hii, lengo lako ni lipi na unatumaini nini kuelekea mchezo wa kesho?
Yeah. Mimi lengo langu mafanikio, na mafanikio tayari yapo. Tunasubiri masaa na dakika.
Masaha dakika zikimbie tushuhudie.
Tukijaliwa inshallah kesho narejea tena kwa mara mwisho kwa siku ya leo, kabla kesho inshallah surprise kubwa ipo na wanasimba wajiandae kulipokea kombe lao.
Wanasimba wajiandae kulipokea kombe lao, ndicho nachokiamini na ndicho nachokitarajia.
Ndio kabisa kabisa.
Wachezaji wepi ndani ya kikosi cha Simba wanakupa kiburi cha kusimamia kauli yako kusema kwamba kesho Simba inachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Wachezaji wale wote 11 ndio wananipa kiburi cha kupeleka matumaini.
Wachezaji 11 wote wanakupa kiburi cha kuifanya Simba kesho ichukue kikombe cha shirikisho barani Afrika.
Kabisa. Ndio.
Lakini unaenda kucheza na timu ngumu, timu ambayo imechukua ligi kuu ya nchi ya Morocco, RS Berkane imewashinda wapinzani wakubwa zaidi FC Rabat, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, imechukua ubingwa wa ligi yao, lakini vile vile imefika fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Huoni kwamba mna kibarua kizito kama wana Simba na fainali yenu pengine inaweza kuwa ngumu zaidi kuliko ambavyo nyinyi mnatarajia?
Kiukweli mwandishi wa habari, inabidi wewe kwanza mwenyewe ujiulize. Wewe mwenyewe ujiulize amechukua vipi ushindi huko kwao Morocco, alafu ndo uweze kuichambua ile ligi ya hapa kwa Tanzania, unafahamu. Lakini mimi sina wasiwasi wowote baina ya Berkane na Simba.
Kuna wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi wowote, hata iwe wazuri wako vipi. Madhali Mwenyezi Mungu ameshakadiri kupata hichi kitu, basi kun fayakun.
Kwa hiyo tuseme kwamba Mungu ameshabariki kwamba Simba achukue kikombe.
Tukijaliwa inshallah.
Mbona wana Simba mnajiamini sana kusema mnaenda kuchukua kikombe? Inaonekana kama hamna hofu hivi, tofauti na mashabiki wa Morocco kwa maana wa RS Berkane. Wao wanaonekana wana hofu licha ya kupata ushindi wa goli 2-0 nyumbani kwao, lakini nyinyi mnaamini mnapata ushindi siku ya kesho. Ujasiri huu mnauchukua wapi?
Tumejiamini na tunamwamini Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo kiongozi wetu.
Au mmeshasafirisha mbuzi?
Kwa kesho itapokuwa, ikiwa kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna ng'ombe, kuna ngamia, kuna swala, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Maana hivi ninavyokuambia, watu tayari chungu kiko jikoni, bado kupakuliwa tu, Kupakuliwa tu.
Bado kupakuliwa tu.
Tushakwenda Kizimkazi, tushakwenda Tumbatu, tushakwenda Bumbwini, na tushakwenda mpaka Pemba.
Kote kumeenda.
Kote tayari huko vyombo vishaekwa sawa, vinasubiri wakati tufike
kuiandaa fainali ya Simba dhidi ya RS Berkane.
Na
kitu gani Wazanzibari watajivunia endapo Simba ikifanikiwa kuchukua kikombe hiki kwa mara ya kwanza kwenye ardhi yao? Watu wa Unguja watajivunia kitu gani kwa Simba hii?
Kwanza tutajivunia sio Zanzibari kama ni mara ya kwanza katika uwanja wetu wa Amani Stadium kuuzindua katika kombe kubwa la East Africa au la West Africa, naweza kusema vitu kama hivyo. Na kizazi cha 2000 mpaka 2025 kuliona lile kombe mbele yao Na umati wa watu wenye umri miaka 60, miaka 70, wengine wenye 20, wenye underground. Na cha pili pia rais wetu ni takwa yake, ni mara yake ya kwanza kuona jambo kubwa la nchi yetu ya Afrika Kuliweka pale ndani katika uwanja wa Zanzibar wenye sehemu yenye utulivu, yenye marashi, yenye harufu nzuri, yenye utulivu na upendo na bahari ya iliyotulia.
La kihistoria.
Kwa hivyo mimi sina wasiwasi, nyumbani kwetu tutapata maarufu katika mambo ya idara za michezo, katika mambo ya idara ya utalii, ni vitu kama hivyo.
Mtapata umaarufu na itachagiza vile vile uthamani wa ardhi ya Zanzibar kuonekana kwamba ni sehemu salama kabisa kwa mnyama Simba kuchukulia vikombe.
kabisa, Sahihi kabisa.
Swali ambalo labda nikuulize kwa mara nyingine tena.
Karibu.
Umejiamini kutoka Ujerumani kuja taka Tanzania. Umetumia pesa nyingi kusafiri kwenye ndege na gharama zake ni kubwa Umeomba ruhusa pengine makazini huko mpaka umekuja huku, lengo ni kumwangalia mnyama Simba.
kabisa. Kiukweli, unajua siri za mtu sitaki kuzungumza nyingi, lakini mimi nimeacha kazi. Nimeacha kazi na nilipanga plani mimi nije hapa mwezi wa 6, lakini nime cancel na nikaacha kazi, nimekuja kwa jambo maalumu tu La Simba.
la Simba.
Basi likisha kumaliza mimi mwezi wa tarehe 5 napandisha, narudi zetu, narudi kwangu nilipotoka.
unaenda, Kwa umekuja kwa ajili ya Simba.
Basi kuja mwingine.
Simba na Yanga Ujerumani, timu gani inajulikana zaidi kuliko nyingine?
Tuseme ukweli, mimi nimetembea miji tofauti. Ni asilimia kubwa Wajerumani wanaikubali Simba.
Wanaikubali Simba.
Yeah.
Kwa nini wanaikubali Simba lakini sio Yanga?
Unajua, yani sijui nikueleze vipi, ni imekuja bahati tu. Kwa lile jina, unajua hii timu lile jina tu ndo watu wamelipenda.
Simba Wamelipenda.
Na ukienda Uholanzi ndo wako wingi.
Watu wanaipenda Simba Uholanzi.
Sana. Sana tena. Mimi mwenyewe nashangaa, unaweza nikatembea mjini town nikamkuta mwana Yanga tena asikie kama ndo kipindi kile cha Yanga kachukua ubingwa, ndo niliona jazi moja mbili tatu tu kwa wana Yanga, tena watu watatu tu walikuwa. Lakini angalia Simba hajachukua ubingwa miaka mitatu, lakini watu wanavaa jezi kule.
Wanavaa jezi Ulaya.
Tena tunanunua kwenye online.
Nanunua online.
Yeah. Euro 30.
Euro 30.
30. Euro 30. Sasa wewe piga hesabu.
Ni zaidi ya 90,000 hiyo.
Yeah. Laki nzima.
Jezi moja. Laki nzima hiyo.
Yeah.
Kwa jezi moja ya mnyama Simba.
Kabisa kabisa. Tena hiyo sio quality hiyo.
Hiyo ni fake.
Hizo fake. Lakini hizo original tunaletewa sisi, tunaagizishia huku ndio tunaambiwa sasa huku anatuambia 50,000, kumbe mtu kishatupiga.
Kashawapiga.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mnanunua tu hivyo.
Tunakubali.
Kwa hiyo kiujumla nchi za Ulaya Simba sio ngeni.
Sio ngeni.
Watu wanaielewa.
Najua watu watashangaa ninachokizungumza, lakini huo ndio ukweli.
Huo ndio ukweli.
Unajua vitu vingine sasa hivi mitandao ipo. Unafahamu? Ukitaka kitu kujua angalia tu kwenye kiganja chako. Una press utaona tu ukweli.
Au kwa vile Simba imekuwa kinara wa kuzifunga timu kubwa hapa nchini, kuifunga Al Ahly mara kadhaa, kuifunga Wydad Casablanca, kucheza African Football League. Rais wa FIFA alikuwa hapa Tanzania kwenye uzinduzi wa African Football League, labda ile mechi imechagiza pengine Simba kujulikana, Sevilla alipocheza naye timu kutoka Hispania.
Sasa ndio hapo nataka kukwambia. Umaarufu wa Simba umekuja baada ya kucheza na Sevilla ya Spain.
Hispania.
Yes. Pale ndo umaarufu umekuja.
Na ile mechi ilionekana Ulaya.
Yeah. Na umaarufu mwingine ukaja baada ya Simba kucheza mechi ya kirafiki na wale wanatoka Russia, Warusi wale.
Warusi wale.
Ilikuwa Dubai, pre-season.
Kwenye pre-season.
Sasa pale ndo Ikajulikana, ikazidi kujulikana.
Simba ni timu gani? Ina umaarufu gani?
Kabisa. Kwa hivyo sasa hivi sio jambo geni. Sababu sasa hivi tunaangalia tu direct. Kuna sehemu ipo tumeweka screen, watu wanaangalia mpira kikwetu. Kama hii finali ya kesho. Watu wanaangalia huko.
Wanaangalia.
Kwenye screen kubwa. Tena kwenye bar.
Screen kubwa.
Pana mkahawa, watu wanakula na watu wanaangalia.
Mgao wa Kiswahili.
No. Mjerumani halisi.
Mjerumani halisi.
Yes.
Lakini kutokana na wateja nao wanaopata wengi wanapenda mpira wa Simba.
Ni mchanganyiko.
Wanatizama.
Kwa sababu yeye mwenyewe kishakuja Afrika. Utafahamu. Na kuna sehemu kisiwa kiko Ujerumani, kisiwa kinaitwa Zanzibar.
Kinaitwa Zanzibar.
Ndani ya Ujerumani.
Ndani ya Ujerumani.
Hapo vitu vyake havikamatiki. Havikamatiki. Very expensive.
Very expensive.
Ni kisiwa hicho. Kiko ndani ya Ujerumani, bahari yake nzuri.
Ni vitu vya gharama zaidi.
Gharama kubwa. Kwa hivyo hapo maendeleo yote yako hapo.
Yako hapo.
Unachokijua wewe cha kinachotoka Zanzibar ndio Tanzania. Basi kule kipo. Kule kipo.
Kule kipo.
Chakula cha Kitanzania kipo.
Kipo.
Mavazi ya Kitanzania yale culture zote wote vipo. Yaani unachokijua wewe kipo.
Kwa sababu ya jina la Zanzibar.
Sasa vitu kama hivi ndio mule mule vinavyopitia. Kwa hivyo inakuwa sio jambo kwa hapa Watanzania, inakuwa jambo geni kusikia Simba anajulikana pale fulani, lakini huo ndio ukweli.
Huo ndio ukweli.
Yes.
Ikitokea Simba akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika siku ya kesho, utakaporejea Ujerumani, bila shaka watatamani pengine kuona picha zako ukipiga na wachezaji wa Simba labda.
Mungu akinijalia inshallah nitafanya jitihada hiyo kufanya hivyo.
Lazima upige picha na wachezaji.
Yes.
Ukiwa na kombe.
Kabisa.
Kwamba nimekwenda kushuhudia fainali ya Simba dhidi ya RS Berkane na Simba akachukua ubingwa.
Kabisa.
Kombe hili hapa. Neno lako ambalo natamani kuambia mashabiki wa Simba na benchi la ufundi la Simba na wachezaji kwa ujumla wa Simba kuelekea mchezo huo.
Mimi maoni yangu, naomba mwandishi wa habari hii clip ipeleke wasikie wapenzi, watazamaji na mashabiki wa Simba na wa Simba pamoja na viongozi pamoja na wachezaji. Nachowataka watulize akili, wasiwe na pressure, wasikilize kile wanachoambiwa na mwalimu wao na wakakitekeleze tukijaliwa kesho ndani ya uwanja. Hilo ni jambo la focus ya kwanza. Focus ya pili, nataka wanachama, wapenzi pamoja na viongozi washikane bega kwa bega, tuhakikishe kombe linabakia. Na mimi naamini kombe linabakia.
Kombe linabaki. Haliondoki.
Haliondoki. Utanitafuta mimi, si niko kwako? Nakaa. Utanitafuta na utanifanyia interview
baada ya finali.
Baada ya ikishafika dakika 100 tu, sababu 90 plus 10, dakika 10, 100. Chukua interview, alafu nitakwambia nilikwambia vipi tangu siku na kabla sijafika Afrika mpaka nimefika. Ndio utajua kama kweli mimi ndo chuma cha Mjerumani. Sio wale kina Alambwile sio kina nani sijui kazi kukaa kubwabuaja maneno yaliokuwa maana hayana. We Mtanzania, unakunywa maji ya Kitanzania, unakoga maji ya Kitanzania, alafu unazungumza vitu vilivyokuwa hata havina msingi. Baada wewe ukaisapoti timu yako ya Tanzania ukaipa nguvu, wewe ndo unakwenda kuisapoti timu iliyokuwa hata haikupa maslahi yoyote. Sasa muone haya mpaka marais wa Tanzania wa hapa pamoja na rais wa Zanzibar wa visiwani wanaungana wanahakikisha mpaka kombe libakie. Sasa wewe mtapamayo ulovuka bahari, uliotoka mikoani, unakuja hapa unakwenda kusema maneno yaliyokuwa hayana tija katika jamii. Kwa hiyo mimi naona kwa mimi nawaita wakumbavu. Ni wakumbavu.
Wakumbavu.
Wote tena.
Wanaosema Simba vibaya.
Wanaosema timu ya Simba ni mbaya. Ni wakumbavu mimi nawaita.
Hawajui.
Hawajui kitu. Kwa sababu unapotaka mafanikio usikandie wewe, sema kile Cha ukweli au mengine yaweke ndani ya nafsi yako, sio unazungumza maneno ndio upate umaarufu.
Unachokiona.
Sasa umaarufu hautakiwi hivyo. Kiukweli imenisikitisha sana sana.
Nimekusikia sana. Mtazamaji ni Mtanzania aishie Ujerumani, anasema wale wote wanaoikandia Simba vibaya, yeye anaona kama ni watu wapumbavu. Kwa vile Simba inajulikana sana barani Ulaya, hasa nchini Ujerumani, Hispania na Uholanzi. Anasema huko timu ya Simba inajulikana sana. Neno lako la mwisho kabla hujamaliza?
Mimi mwandishi wa habari sina mengi ya kuzungumza, isipokuwa naomba wana Simba waliokwenda visiwani, waliobakia hapa ndani ya kisiwa cha Dar es Salaam au ndani ya Tanzania waungane, na tukitaka ushindi wa support wafanyabiashara kama hawa wanaouza kwenye mama ntilie, tunafahamu ndio sadaka wenyewe, waunge hawa wanaouza kwenye mahoteli kama haya makao makubwa, waingie humu wa support, na huko wanaangalia mpira.
Waungane.
Ushindi upo 100 juu ya 100.
Shukrani sana.
Asante.